Kwanza, Wakenya wameamua ya kwamba huyu Ruto ameharibu nchi yetu, lazima aende nyumbani, si ndio? Aliua watoto wa Gen Z, akasema vijana wapigwe risasi mguu, masomo ya Mwai Kibaki ameharibu, Linda Mama ya Uhuru Kenyatta ameharibu, mambo ya ukulima ameharibu, ahadi za uongo, barabara za Mau Mau huko Murang'a imekwama, hospitali hakuna dawa, SHA haifanyi kazi tena, pombe nilikuwa nimemaliza, amerudisha. Haijarudi ama imerudi? Kwanza kuna moja inaitwa Gathuri Gui, baya sana.
Karibu sana kwenye mwendelezo wetu wa siasa hapa People News Kenya. Kuna mambo ama kuna jambo limeweza kutrend katika mtandao ama katika social medias ambalo linasema there is a political divisive in opposition, wakati kumekuwa na mazungumzo ya kina Lenny Kivuti mwenye alikuwa gavana wa Embu, kuna Gachagua Munya mwenye alikuwa ni CS wa agriculture upande wa kutoka Meru katika serikali ya Uhuru Kenyatta. Uko na huyu mwingine naye anaitwa Justin Muturi mwenye alikuwa Speaker of the National Assembly. Wameweza kukuja kwa press conference wakasema Rigathi Gachagua ana humiliate vyama vidogo, hataki kuvipea nafasi waweze kuongoza.
Ladies and gentlemen, I'm the party leader of Party of National Unity, PNU, and with me is Lenny Kivuti, the party leader of the Bus Party, and Speaker Justin Muturi, who is the party leader of the Democratic Party, DP. And therefore, I'm issuing this statement on behalf of those three parties. They have asked me to read the statement. Then they can also comment. So I'll go ahead and read the statement. We, the undersigned party leaders and senior officials of duly registered political parties, have noted with concern the remarks attributed to the de facto DCP leader, Honorable Rigathi Gachagua, at a church event in Meru on Sunday, 26th July 2026, calling upon the Democratic Party, the Party of National Unity, PNU, Umoja and Maendeleo Party, and Bus Party to dissolve and join DCP. We wish to state unequivocally that every political party is an independent institution established under the Constitution and the laws of Kenya, with its own members, delegates, elected officials, and governance structures. Consequently, unilateral pronouncements by one political leader purporting to direct, dissolve, merge, or determine the future of another political party are not only legally untenable, but are also deeply offensive to the thousands of members, delegates, and officials who have invested their trust, time, and resources in building those parties. Such decisions can only be made by the lawful organs of each respective party in accordance with its constitution and the Political Parties Act.
Swali kubwa nataka niulize ni hivi, kwani for example, mimi niko na chama changu, uko na chama chako, kwani nitasimama niweze kucampaign for your party? Si kila mtu anapanda gari, anaingia kwa wananchi, anaomba kura zake na anaweza kuuza chama. Chuki ya kisiasa imeweza kuingia nchini na sijui kama imeweza kuingia ama huwa inaishi, sababu Rigathi Gachagua tumemwona ameweza kutembea kila mahali, anatumia his resources Kuweza kukampeni kwa chama chake. Mtazamaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii kanda, weza kunilike hii video, weza kusubscribe, weza kucomment, share and follow. Asanti kwa follow na like yako na subscription. Rigathi Gachagua ameweza kutembea kila mahali hii nchini, sana sana mlimani. Ametembea mlimani kila mahali, Meru, Embu, Kirinyaga, Murang'a. Tunaona ameweza kutembea pande zote, lakini uliwahi ona chama cha PNU kikiwa kampeni? Niambie wakati gani uliwahi mpata Munya akiwa anapiga kampeni kwa chama chake cha PNU? Niambie ni lini Justin Muturi uliwahi muona akiwa juu ya gari anapiga kampeni ya chama chake cha DP? Niambie ni lini uliwahi ona Kivuti, sijui jaza chama chake kinaitwa aje, afadhali hata wengine najua, akiwa juu ya gari ana kampeni kwa chama chake. Sasa wakati Rigathi Gachagua anaingia katika kaunti zao, anaenda kupiga kampeni akiomba viti za gavana, senator na ma MP na ma MCAs, wao wanahisi vibaya sababu vyama vyao ndivyo vizee kuliko chama cha DCP, sababu vyama vyao vimekuwa vikiishi kwa wakati mrefu na bado hakuna matunda wako nayo. Rigathi Gachagua ameweza kutembea Meru siku 5, tumeona wiki iliyopita ameweza kuomba kiti, apewe kiti cha gavana, kiti cha seneta na viti vya MPs na MCAs. Hapo ndipo ngome ya Gachagua Munya huyo ana complain kwa press conference, na Munya mahali yupo aingiangi campaign ku campaign for PNU. Sijawahi muona. Kuna mtu ako Kakamega ajui PNU. Kuna mtu ako hapa Kirinyaga na Meru kiwa hapo karibu na ajui chama cha PNU. Kuna mtu ako Kirinyaga, the boundary of Kirinyaga and Embu, na ajui chama cha DP. Alafu wanarudi wana complain that Rigathi Gachagua is divisive of politics, ama anaweza kudivide siasa za mrengo wa upinzani, na tena ana humiliate ama anachukia vyama vidogo vidogo. Uliwahi sikia Rigathi Gachagua kwanza akisema vyama vidogo vidogo visiweze kukampeni? Hakuna. Lakini kusema ukweli, hawa ambao ni wenye hizi vyama hawana effort ya kupiga kampeni, hawana interest ya kupigia vyama vyao kampeni. Sasa Rigathi Gachagua ameweza kusimama juu ya gari na ameweza kukampeni, kuna shida gani? Ama wameweza kutaka kulipwa na upande wa William Samoei Ruto waweze kusambaratisha upande wa upinzani. Unajua hakuna siasa ni interest. Unaweza kuwa hata wameketi na William Samoei Ruto wakawaambia sasa huyo mtu hawapendi, vyama vyenu havisikiki na mko na vyama, mbona msimvamie? Na wanaweza kulipwa. Hiyo ni maoni yangu. Maoni yako ni gani? Toa maoni yako. Hebu kabla tuende sana, tuweze kuona Rigathi Gachagua akisema ya kwamba yeye ana chuki na hizi vyama na anazipenda vizuri. Hebu tuweze kuona na uweze kusubscribe na uweze kulike video iweze kufikia watu wengi.
Nimeona juzi my brothers pale Justin Muturi, Peter Munya na huyu Lenny Kivuti wanalia ati huu DCP imekuwa too strong, oh, Riggy G hataki chama zingine. No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi kwa sababu kila mtu ajaribu, na mimi sijasema mtu avunje chama yake. No, mimi nasema kila mtu aingie DCP, si ndio? Mimi nasema and I'm doing it daily. Mpaka leo si niko na nyinyi, niko na watu wengine. Jana Saturday nilifanya mkutano tatu Nanyuki, Chaka na Rumoro. Sunday nilifanya mkutano 7 Nyandarua. Kesho niko na watu hapa na wengine. Friday niko Kiambu Town. Saturday niko Kajiado. Sunday niko Kiambaa. Monday niko Narok. Si mimi natia bidii. So DCP imekuwa na umaarufu because party leader Rigathi Gachagua na jeshi yake, they are working hard. Si ndio? Chama lazima uuze na sera, lazima uzunguke. So mimi naambia my brothers, please, nimeshukuru sana mumekuja. Kivuti sijakuwa nimekuona, welcome. Munya, nimeona umekuja, kuja. Hii safari ya kufukuza Kasongo hapana rahisi. Kutoa rais kwa ofisi ni kazi.
So come we work together. Na muuze chama. Muuze chama. Sasa mtaenda hasara mkikosa kuuza chama. Sasa wewe Munya na PNU Ol Kalou bado fika. Sasa mkapata kura 28, unapata aibu. Kwa sasa ukikosa kufanya kampeni utapata kura. I want to clarify today that DCP and Rigathi Gachagua welcome all political parties. They come. We compete fairly. And since Munya anasema one term, Muturi anasema one term, huyu Kivuti anasema one term, iko vita wapi? There's no problem. They are all saying the same thing. The only difference is the level of activity. Sisi tuko na bidii. And you know, there is no shortcut to hard work. There is no replacement for effort. So my brothers, please come, tusukume. Tukusikie mkutano huko, pande hii ufanye, pande hii sanya watu. Mimi nasimamisha mtu kila pahali. Ile kiti tutaelewana ni ya president peke yake. Na mimi nataka nipewe. Nisipopewa tupewe mwingine. Si ndio?
Wakati kulikuwa na uchaguzi upande wa Mbeere North, wakati Wamuthende alikuwa anachaguliwa, kila mtu anajua Wamuthende. Wamuthende walikuwa wanashindana na Karish, ambapo tunajua Karish aliweza kushindwa, lakini upande wa serikali uliweza kumuibia Wamuthende kura kwa sababu ya hii na ile ingine. Wamuthende aliweza kushinda kura za Mbeere North na akaweza kutangazwa kama mshindi wa mbele. Lakini Rigathi Gachagua alikuwa amesimamisha mtu upande wa Mbeere aweze kusimama na chama cha DCP. Na Justin Muturi naye alikuwa amesimamisha mtu na chama cha DP, na serikali nayo ilikuwa imesimamisha mtu na chama cha UDA. Lakini Rigathi Gachagua, sababu wako mrengo mmoja na Justin Muturi, huyo mwenye leo ana complain eti Rigathi Gachagua anataka vyama vidogo vya mlima viweze kumezwa. DP ambaye ni Justin Muturi aliweza kusimamisha mtu na aliweza kusimama, na Rigathi Gachagua akaweza kuambia mtu wake aweze kushuka na asiweze kusimama. Lakini Rigathi Gachagua tulimuona aliweza kutembea huko Mbeere baada pia ya kusimamisha ya kushusha mtu wake, na akaweza kuinua mtu wa DP ambaye ni mwenye na complain leo ni mtu wa Justin Muturi aweze kusimama na chama chake na aweze kushinda, na aliweza kupigiwa kura vizuri. Na Rigathi Gachagua tulimuona siku 10 aliweza kwenda pale na aliweza kukampenia chama cha DP, na aliweza kulala kwa Justin Muturi ambaye leo ana complain ya kwamba Rigathi Gachagua hapendi vyama vidogo vya mlima ambavyo anataka kuvimeza. Nataka niulize hivi, hata kama ni chuki, hata kama tuko na wivu kwa kile chama ambacho kimeweza kukua na manufaa na kimeweza kupaa sana, Rigathi Gachagua anaweza lala kwa boma ya mtu mwenye ama kwa chama kingine kama anamchukia ama anachukia hicho chama? Rigathi Gachagua anaweza tumia his resources kupanda juu ya gari na kukampeni kwa chama cha DP kama anakichukia ama hataki kikuwe na umaarufu? Wakati mwingine hao watu wanatubeba ufala kabisa. Mbona waweze kutubeba ufala? Mnatubeba ufala kwa nini? Kama huwezi enda siasa, upande juu ya gari, uweze kuomba kura zako, unapiga kelele ya nini?
Na ujue mimi ninapenda chama zingine. Mbeere North, at the request of Justin Muturi and Lenny Kivuti, I stepped down a very popular candidate wa DCP anaitwa Mbui. Na wa members wa DCP wakaniletea shida sana, lakini nikasema kwa sababu Justin Muturi amejitolea sana kwa ukombozi wa Kenya. He has been very active. He has been with us in every meeting. I said, let us step down the candidate as per his request. On top of that, mimi mwenyewe nikaenda Mbeere for 10 days na jeshi langu, na tukasukuma hiyo mpaka tukashinda, tukaibiwa tukiangalia na macho. Ndio tukajipanga Ol Kalou. Mbeere tuliibiwa kama tunaangalia. Mimi nilienda hapo for 10 days na jeshi langu to support a candidate wa DP, not DCP, which demonstrates that I am comfortable With other political parties in this mountain. Because I not only stepped down my candidate, but went to actively campaign kwa candidate wa DP. In fact, nilikaa kwa nyumba ya Muturi, akanipatia pahali ya kulala na kitanda na maji na sabuni. Sasa kama unalala kwa party leader wa chama ingine, unaweza kuwa na shida na hiyo chama? I am comfortable.
Tunataka kuwaona Justin Muturi, Peter Gatirau Munya na Lenny Kivuti. Lenny Kivuti hata ni saa hizi hata watu wameanza kumjua, hajulikani. Mbona msipande juu ya gari muombe kura? Mbona msiingie kukatia wananchi muweze kupiga kampeni, muweze kuuza vyama vyenu? Kura ziwezi omba kwa press conference. Hivyo mnaingia kwa press conference, si muingie kwa press conference muweze kuomba kura. Kama hapa ndipo mnajua kuombea kura. Mimi simtetei Rigathi Gachagua. Mimi si Mkikuyu. Unajua watu wanaweza fikiria naongea hivi, naweza kuwa mimi ni Mkikuyu. Mimi si Mkikuyu, hata sina damu ya Ukikuyu hata kidogo. Lakini acha tuseme hivi. Kuomba kura si kwenda kwa press conference. Panda juu ya gari, tembea nchi ya Kenya, uweze kuomba kura na uweze kuona kama utapewa. Baada ya mkutano uliokuwa wa Azimio, ndiyo sasa hawa akina PNU, akina DP na hawa akina Lenny Kivuti wameweza kukuja kwa press conference eti Rigathi Gachagua hataki kuona vyama vidogo vidogo, sababu tena Rigathi Gachagua hajaweza kwenda kwa ile Azimio sababu amesema hajamaliza kufanya consolidation, hajaweza kumaliza kuongea na wananchi, aweze kukusanya kitu kura zake mahali pamoja zote, then aweze kukuja pamoja kwa coalition. Then sasa ndio wamekuja, wametoka kwa Azimio, then wanakuja kwa press conference. Kulingana na maoni yako, unaona Rigathi Gachagua kama anazima vyama vidogo vidogo? Tuache ukabila, tuache chuki, tujibu equally kulingana na mwelekeo ambao wewe mwenyewe unaona ya kwamba kama Rigathi Gachagua anahumiliate vyama vidogo vidogo vya mlimani. Kitu ingine tulisema hatutaki kuona vyama vingine vidogo vidogo vikitokea mlimani, sababu hivyo vitakuwa vyama vya Kasongo. Kama utakuja na chama kipya chako sasa, tutajua hicho ni chama cha Kasongo. Vile vyama viko mlimani sasa, hivyo ndivyo vyama tutaviunga mkono, lakini chama kipya kwa sasa, hivyo vyama hatuvitaki. Msikizaji, swali lingine ni unaona Rigathi Gachagua ataweza kupewa bendera ya kupeperusha kwa opposition na aweze kukuwa mgombea urais wa 2027, ama wataingiza siasa, chuki na vurugu ya wivu ya siasa na washindwe kumpea Rigathi Gachagua? Ni asante kwa kuweza kukaa na sisi, uweze kuclick notification bell, uweze kulike hii video na uweze kukaa na sisi na uweze kunifollow mpaka next video. Asante. Hapa ni People News Kenya.